Oh.
Ilikuwa hivyo mnafaa kuongea English mkiwa within the ni mpumbavu kwa saizi.
Si you guy umesahau msee yao ilikuwa ni ocha.
Oh, Kisapere.
Ilikuwa ni bana.
Oh. Damn, 'cause ni mkigia.
Ocha ameuliza Kiswahili akajijazia.
Oh, pia mimi sikuwa nimeconnect.
Hawezi mazee.
Mm?
You guy, makofi kwao you guy.
Mm.
That was intelligent.
Mm.
Yeah.
'Cause unajua ukiattack mourners, eh?
Mm.
Si unaniambianga mko na hiyo wailing culture.
Yes.
Hiyo ukisikia nduru pale kwa walikuwa wanapenda makario sana.
Mm.
Kumbe raha inamonio.
Ukiona Nairobi.
Inarobio.
Kulikuwa ni hiyo crime ya kukamua ng'ombe. Sijui kama unaikumbuka hiyo.
Mm-mm.
Unaamka unapata jo. Kamua ndoo mbili ng'ombe ya grade. Unajaribu.
Ile time una dose.
Oh.
Jo, raya zikaanza ile kitu inaendelea hapa Murang'a. Lazima tutaelewa. Habari msanii, uko sawa? Unajua ukikula ugali kunywa maji. Sababu unajua ina block sana.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kamwambia aje.
Your hard shit.
Akasema hapana, yani ni complaints zimekuwa mingi hii area. Wewe tu ndio kunywe maji
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Mhm.
Yeah, na kweli ni cheki jo nikiwa na umsa anaitwa Eric wa Eotwe, every other time with Eric.
Yeah.
Nilikuwa na mwenjoy namwambiaga jo hapa iko nene kuna vile we don't normally take drinks as we do a show.
Mm.
Alafu of course tukabonga juu ya hii ni kombucha, Kenyan made, si unajua? A
Mm.
Yeah.
Kenyan original.
Mm.
Okay.
So ni kombucha by Altam Craft, iko na flavors kadhaa. Hii flavors niko nayo ni mimi niko naita hibiscus na nikasema ni hibiscus.
Mm.
So ni hibiscus
Oh.
Hibiscus.
ginger red.
Mm.
Mm.
Alafu yako ni
Oh.
soma.
Tropical bliss, man.
Alafu you guy yako ni gani tu?
Yeah.
Sini hiyo tu hibiscus, you guy.
Yaksi hibiscus kwenda.
Ecosis.
No, no, no. Yangu ni berry blend kombucha.
Ecosis. Yeah.
Yes.
Kombucha.
Kombucha.
Living kombucha.
Kombucha ati kombucha.
Oh, niko you guy.
Oh, kombucha.
Yes, so nilikuwa nataka like mnacheki hii kombucha
Living vitality.
Mm.
iko available wapi? Place inaitwa Healthy You.
Mhm.
Okay.
The reason is wametengeneza na organic stuff.
Mm.
Alafu calories ni 20 calories peke yake.
Mm.
So iko available Healthy You place ka Sarit Center, Hilton, Village Market, ya Center na Westgate Westlands.
Mm. Mm. Okay.
So hiki ni place za kipunk, eh?
Mm.
The only place ya raya za kawaida ile inajua pia iko available ni Woolmart Nakuru.
Mm.
Sasa nataka kuona hizi raya za kawaida zikikunywa kombucha jo.
Mm. Naona kuna vitu zina ina pap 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 ni huko.
So nataka mchape hizo matest zenyu za kwanza nione kama raya za Thug Rock zinawezana na kombucha jo.
Acha nianze na mimi then tuseme. Come to this right.
Ni nini? Unajua naangalia ingredients, calories.
Okay, this is my kombucha moment.
Naona imewekwa hapo hivyo 20, total fat 0 grams, sodium 0, carbohydrates,
Mm. Mm.
Sawa, take a sip, man.
Okay, wacha ni take a sip. Okay, don't spoil my moment.
total sugar 4 grams. Kwa sawa mtu wangu.
So you get,
Kana
Eh?
yeah.
that's that rich original taste.
Mm.
Sugar naweza tell I irritate.
Yeah, because haifai kuwa iko na sugar ngapi?
Yeah. It's sweet.
Because I think
Kuna ka sugar,
It's sweet, yes.
total sugars ni 4 grams peke yake.
Yes.
Yes.
total sugar is 4 grams, yeah.
Mm-hmm. Naweza sema ni si kitu, ni kitu yenye inaenda ni smooth. I would term it as a smooth drink.
Okay, wacha tuende sasa Mathare jo. Tuone kama watu wa Mathare wanaweza kunywa kombucha jo.
Unajua nimesoma hapa living vitality. Nikaona wacha nije.
You guys, azi.
Eh?
No, man. Unajua kuna watu wanasikiza hii show na headphones. Like damn.
Ukiwa unafanya hivyo kama kitu ni tamu.
You guy nini?
Yeah? Najuaga, but it's not good on the headphones.
Okay.
Ni poa, but it's not good.
Kuna
Kako fiti sana you guy.
Yeah.
Kako fiti. Nimetest hiyo living vitality.
mm,
Kako fiti kabisa you guy. Ndena nikajaribu kanatoka mangapi hivi kachupa kamoja?
Okay, so at least sasa si ndio wewe tulia jo you guy.
Mm. Mm.
Yeah, you see?
mm,
Oh. Ndena nikachukulia you guy. Ndapatia raya zangu pia zijaribu. Unaona kako fiti kabisa kwa mbocha you guy.
mm. Total sugars ni 4 grams only.
Yeah.
Yeah. Alafu najua ni poa cause nimekuwa niki advocate na Pia mama.
Mm.
You get the whole show wezi tufanya. No.
Nimekuwa nikiadvocate for sana sana mama mabeshte wake, like hiyo journey ya kureduce sukari, yeah?
Yeah.
Na if this kama hii inaweza help.
Okay, mi nilikuwa nataka tu kuona tu ghetto people and
Yeah. Unajua umesema kombucha nikafikiria ni dish.
yeah. So nilikuwa nataka tu kuona vile mna react. Alafu pia talking of zero calories, nini majuzi on Thursday nilibaki nime challenge Ian, nikasema tuna need kwenda kufanya gym challenge. Alafu tukaitisha sponsors, tushapata sponsor mmoja ule wamewalipia do ya kuingia for a session.
So, huyo sadist ni nani?
So ni Eric Oyugi jo.
Sadist number one.
Eric Oyugi.
Yes.
Sitakulet down, bro.
Yeah. So Eric Oyugi ametoa hivyo.
Mimi nilishasema wekeni camera ready. Mimi nasukuma ka 70 hata kama ni 5 ama 10, you guy. Na mjue nimekawia sana bila zoezi. Asante sana, hii kombucha ndaisave.
Yeah.
Unajua gym nataka nini? Nataka ka drink.
Yeah, so
Si unaweza na hizo zoezi, you guy.
yeah, unaweza enda nayo zoezi.
Naona ikiwa fiti sana ni healthy.
Okay.
Yeah, unaweza enda nayo zoezi. That's why iko healthy you.
Yeah.
So the only person tumebakisha ni mtu wa kulipa trainer,
Okay.
Yes.
ule msata to take through the rigorous ninis.
Yes.
So mi kitu moja ile nitakuwa honest, mi sifikishe 70, I'm still hapa bado nacheza na vitu za watoto. But kile niko sure ni kana nacheza na vitu za watoto, Ian ni toddler. Hiyo ni kitu moja niko sure. But so yeah, mtu mmoja akilipa trainer, sasa tutabaki tumechangamka tuende, si ndio?
Okay.
But yeah, ni the weekend update of course, so lazima tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Yeah.
But before tuanze jo, you guy, mental health yako inakupeleka aje?
You guy, nazidi kuumia you guy.
Unaumia kwa nini jo?
You guy baridi jo. You guy You guy majirani jo wanaletana mbaya.
Na hakuna mpenzi.
Unajua siku hizi jo madem jo wanapigia raya za kawaida. Raya za kawaida tunakutana nazo kwa ploti, raya ziko na matawel. Ze tunakoseana heshima. Wewe umekuja kuona huyu madam, mimi nimekuja kuona madam gani bana? Mimi naishi hapa.
Yeah.
Hiyo njeve you guy imekuwa too much.
Strangers.
Sijui kama huku kwenyu imefika.
Iko so unacheki jo na dusho. Mimi wakionaga tu nimedusho na more than a t-shirt. Jua I'm hearing njeve. 'Cause hata nini kombucha has to be kept chilled.
Yeah.
Ati saizi kuna njeve mpaka design siwezi chapa hii yangu jo. Nataka at least ipate ka warmth hivi ndio niguzeguze.
Alafu pia naweza sema nini, naweza toa hii ni maoni,
Yes.
Yeah.
lakini naanguka pia kwa mental health. Kama unaishi Nairobi kwa ploti, unajua apartment iko na manyumba mingi, alafu ulee paka, unajua uanze na paka ikiwa ndogo, ukihama hama na paka yako.
Kwa nini nini happen?
You guy kuna paka kaa 7 hivi jo.
Zimeachwa?
Area yako.
Jo. Niliuliza wochi, kwani hizi paka zinafanya nini?
Oh, majangili.
Unaenda kutupa nini kwa dustbin? You guy unasikia imeruka na wewe jo. Raya zangu zinaogopa jo. Nilizituma kutupa takataka zikasema, baba unajua huko chini kuna mapaka mingi.
Nyambora.
Oh.
Nyambora you guy. So, hazina dish.
Oh, zinalia dishi 'cause hazina.
So nikauliza wochi, kwani hizi vitu zimetoka wapi? Hiyo raya kumbe ilikuwa inangoja tu someone to ask him. You guy kaanza, unajua hakuna haja watu wakuja hapa kwa plot unalea paka alafu kiama unaiacha.
Yeah, oh.
Kuna wase wengi hufanyaga hivyo na hakuna kitu mbaya, you guy.
You guys iko kibao jo.
Mi before nisikie isheng ya majangili wale watu urifaa utukana watu na hiyo jina.
Yeah.
Jagiri was a wild cat ama an abandoned cat in Kisapere. You guys, they are worse, you guy. Unajua sasa hapo they have no domestication nini from humans, so they are just wild. It's a normal cat.
Oh, so zinakumbuka their ancestors huko and their relatives, lions and tigers and leopards, eh?
Yeah. Yeah. It's a jungle cat now.
Yeah.
Becomes a jungle cat.
Imekuwa ni serious. Kuna mpaka moja jo.
Na you guy kuna
Kuna moja inakatalia kwa stairs you guy. Unaifukuza zile za puss puss, unaona inakucheki zile za unajua niko homeless, unajua.
Eh.
You guys zimeanza kuwa na attitude kwa stairs.
Unajua ikisikia puss puss inajua kuna puss ingekuwa.
Eh. Eh, ndio nashindwa, eh. Eh.
Hiyo ni ombi natoa. Kama unajua unaishi.
Haija kuterrorize kuna
Ina terrorize roho yangu ndogo. Si unajua akienda kumwaga since ziko paka kadhaa. Ukienda hapo kwa dustbin ziko kaa 3 you guy. Zimelala tu kando ya drum juu tunaenda kumwaga kwa drum. So since waga si tunakulanga fish sana kwa keja. Na paka upenda fish mbaya.
So ukienda kumwaga you guy, haingoji jo, haichelewi na wewe jo.
Hizo ziko sawa.
Unaona inaruka kwa dustbin kiraya.
Oh, ndio idishe.
Sasa raya zangu zinaingizia, raya zangu zinaingizia.
Mi kuna
Kuzinaja pia zina jam jo. Like umeleta tu mifupa peke yake.
Hizo zako ni sawa ati zina hang around hapo kwa trash bin. Yangu ilikuwa inaingia through, you know the no, how normally you open the bathroom ka window na kale ka flap ka juu ni for aeration, eh? Kwa inaingia na hiyo jo. Uski smell food kama if it's extremely hungry, eh? Inaingia hapo, inaingia kitchen jo. So unajua ni ngori cause unatry ku ipush out ama kuiforce out, then that's when it's cornered inatoa features zake jo.
Oh, kwa zile za
Alafu unajua it can kona close kanaweza ku damage.
yes, waga kana jikunja hiyo spine hivi. Unajua kana
Yeah, jo. So kako kwa sufuria jo. Yeah.
Oh, but iza jo, but Mr. Rapcha, unafaa kujua jo, the minute kuna watu wanaacha paka behind, unajua hizo si pets jo.
Iza.
Pets haziachagu, pets inakuwaga like it's part of the family. Unajua hivyo? Part of the family.
Oh, hizi ni za kula tu panya hii.
Ukumbuke hata kuna udem alikuwa socialite. Kuna time alikuwa anasema na struggle na stories za rent.
Oh,
Alikuwa anatembea na dog yake. Oh my dog, I can't leave behind my dog.
Yeah.
Sa hiyo sisi jo, hiyo time ndio dog inajuaga that haijui jo.
Sikuambia nini?
Mm.
Tiger yetu najua ilipass, eh?
Oh, dogi, oh.
Yeah.
Tiger.
I was going through a hard time, so kwa tafuta ile time takuwa na enough strength.
Yeah, tiger.
Tiger aliishia jo.
Tiger alienda.
Of old age.
Alienda battle ama ni?
No, alibattle tu na old age.
Siku hizi na live for how long?
Oh.
It was old. It was like 12 years.
12, okay. Because kitambo zilikuwa zinaishi 7, so zimekuwa zikienda siku hizi maximum I think ni 14.
Yeah.
Mm.
Yeah, naishatuacha. Ilikuwa udem anaitwa Elodizone.
Mm.
Udem anaitwa Elodizone ndio nakumbuka kuna time alikuwa anabonga juu ya vile ako sijui ana financial struggles. Juu ni wale
Yeah.
Mm.
mapunk wakikosa do ya kulipa rent wanaenda kwa Airbnb.
Mm.
Sikia hiyo jo. Ina make sense kwako.
Oh, yeah.
Unakosa do ya rent unaenda kwa Airbnb jo.
Damn.
Hata nimeshinda, kwani Airbnb ni ngapi kwa siku? Si ni?
Hata majuzi kulikuwa na hiyo story. Hamkucheki nani alikuwa na trend?
Like a decent one was like 3K.
Ule boy anaitwa Alvan.
Yeah.
Ule Alvan Love.
Mm.
Si alikuwa na trend hivyo jo.
Mm.
Kwa sema vile oh maisha imekuwa ikiniendea segemnege mpaka sasa nimeingia kwa Airbnb.
Mm.
Niko zile za hii segemnege Airbnb.
Mm.
Hii inafanya sense kweli because Airbnb one night
Yeah.
Mm.
you imetosha like 1 month somewhere kwa slum fulani in Kinoo.
Yeah. True.
Aje hivyo?
Yeah.
If it's a legit one, a decent one.
Ila ina nimekata utatu. Mm.
Tuseme zinatoka zina range hapo from 3K.
Mm.
Yeah.
Cause time life imekuendea segemnege, unafaa tu kuwa mnaiko nene.
A decent one.
Una move in tu guy.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua watu ndio keeping up with the Kardashians. Alafu unajua juraya zina, alafu raya zina za kutoka kwa shida.
Eh. Eh.
Yeah.
Because kama wewe ni mseka Alvan Love, you're ready, wewe ni creator unapendwa na unajulikana.
Mm. Mm. Mm.
Kichapa rock bottom, you guy uko pale Kinoo ukirecord straight from your room, utapata hizo views jo. Let's go like, because run hivi, alafu engagement like naambiaga watu wasiringe, leo ni mimi kesho ni wewe. Alafu raya zinaongea mbaya, kacheka kanaingia tu, alafu
Yeah.
Eh.
una move out.
Mm.
Una check out.
Raya ziko, he was joking.
Mm.
Yeah, so una maintain kwa kakeja ndio uko ukishoot content from hapo.
Yeah.
The minute you move out, you're back to square one.
Mm.
But huo boy pia alibonga juu ya story za kukosa rent na kwenda Airbnb. That didn't make sense to me.
Mm.
And cause mi najuaga Airbnb ni expensive.
Mm.
Yeah.
Najua like one night in Airbnb kwa mseka mimi, like rent wise ni close to a week of rent, but hakuna vile naenda kwa Airbnb.
Mm. Yeah. Mm-hmm. 'Cause hapo unachezea na so hivi, si ndio?
Wacha tu kutagwa. Yeah, Airbnb.
Yeah. Tuseme if you're staying there for a month, utapata if it's 3K, that's almost 100 Gs.
Sasa ilikuwa ni per night.
Mm.
So ile rent ilikuwa inakushinda ni how much?
Yeah.
Mm.
And I think pia nini, watu through social media they are living in places zenye wana support lifestyle yenye si yao.
Haufai kuishi.
Mm. Ah, hivyo ndio kanaenda mtu wangu.
Una support life yako ya Instagram, bro.
Mpaka masomo. Mpaka masomo.
Yeah.
Mpaka masomo unapata mademu anataka kupeleka watoi chuo zenye yeye mwenyewe hana hiyo do, lakini since pale Insta unajua hataki kuwe ni Kale kama Batini Academy kale kako hapo mtaa.
Mm. Mm. Mm.
So unapata dem anaishi place kaa umeona mtu yeye anaenda chuo.
Mm.
Taki mtoi wako akuja na ile kitu inaitwa nini?
Mm.
Ile mtu alikuwa anavaa juu ameongea
Monto.
Mm.
monto.
Mm. Ile umeongea
Aja mtoi wako akitokea na monto unajuaga tu hajaenda kwa international group of schools, unajua?
You failed.
Yeah, so I think
Yani kumbuka chuo yetu, kuna time chuo nini chuo yetu ilikuwa imeletwa Churchill chuo.
Mm. Mm. Mm.
Ili trend.
Mm.
Yeah.
Nakumbuka hiyo time off alikuwaga ulikuwa una work somehow na yeah, na production team.
Yeah, na Churchill.
Guy, ilikuwa ni ile mchongo wa kona jo, ilikuwa straight Kisapere.
Mm.
Yo, ni chuo primo.
Yes, yeah.
Ni chuo ya Kabete?
Oh.
My alma mater, you guys.
Oh.
Yeah. Mko mnachoma kuchoma.
Mm.
Nikigeruman.
Mm.
Yeah.
Ah, ako mimi naweza sema nilivunja rekodi St. Bridget Primary School kuanzia standard 4, you guy.
Mm, mm,
Unajua sisi ilikuwa ikifika jioni 4 na wewe ndio umepatikana nayo, you guy, wewe ndio unaonwa war. So ilikuwa ikifika tu 350 something, you guy. Kuna raya yangu ilikuwa inaitwa Andika. Nilikuwa najua huyu lazima ataongea Kiswahili.
Inakuandika in. Yeah.
Juu ilikuwa ukipatikana nako kakinini. Juu ketu kalikuwa kamfupa na kalikuwa na chain. Sijui yenyu ilikuwaje.
mm.
So una hang kwa shingo. So kila mtu anajua haujui Kizungu.
Cannot express yourself.
Mm.
Nasikia ati kuna chuo zilikuwa zina unavalishwa kale kananuka juu. Ushaisikia
Mm.
Yeah.
kitu hiyo?
Asi kalikuwa tu kamfupa kakiraya tu ka kawaida.
Nasikia ati kuna chuo ilikuwa unawekewa juu kale kananuka juu.
Eh. Eh.
Mm.
So nakanusa ukijua about the decisions you made.
Mm.
So zenu zilikuwa ni ukiongea Kiswahili? Oh.
Ilikuwa hivyo mnafaa kuongea English mkiwa within the ni mambo pumbavu kwa saizi.
Si you guy umesahau msee yao ilikuwa ni ocha.
Oh, Kisapere.
Ni
Yangu ilikuwa ni mother
Oh. Damn, cause ni mkiingia.
Ngoja ameuliza Kiswahili akajijazia.
Oh, pia mimi sikuwa nimeconnect hapo. Hii yenye ilikuwa ni Kisapere.
You
Ilikuwa Kiswahili unasamehewa.
guy, you guy, it was hard. You know, Raila jaribu construct sentence, you guy. Haitoki jo.
Ai, ai,
That day I was going to the shop, but Omodhe,
ai.
I'm here at school.
Dinahota.
Unajua kwa nini hiyo kitu imenibamba? Because Kuzo alisomea ocha na walikuwa wanafundishwa na Kisapere jo.
Mm.
Alafu bado wanapewa hiyo kitu. So mnafundishwa na Kikuyu but mnafaa communicate na
Eh,
Na Kilami.
Kilami.
'Cause nakumbuka nini hata kuna time mode wa science pick up Mr. Karanja. It was still good. Now if I look back at it, akikuexplainia kitu na mother tongue you understand more.
Yes.
'Cause rain gauge, nakumbuka tu apparatus.
Mm. Mm.
Which instrument is used to measure the amount of ni rainfall.
Rainfall, eh. Mm.
Rain gauge. Sasa jaribu. Nita explain yaje hizi raya.
Mm.
Hii kitu inawakaje? Lazima ange switch karibu hata apoe monto juu.
Eh. Mm.
Kasa tunge understand aje.
Oh.
Oh, okay.
Mm.
Eh?
Alafu unajua, coming to think of
Like the mechanism.
Mm.
it, country zote zile uteach in mother tongue apart from Tanzania, because Tanzania uchoma,
Yeah.
Mm.
Mm.
waga ziko more developed than, unajua hivyo, like
Yes.
Mm.
Mm.
akina Japan utatichiwa na Kijapanese, China na Kichinese, sisi unatrichiwa na language ingine.
Mm. Oh, wanafundishaga na lugha yao? Mm.
Mm.
So mtu akiingia chuo, first of all lazima alearn a foreign language, alafu after kulearn foreign language aanze kujifundisha na hiyo foreign language.
Exactly. Mm.
So saizi of course itakuwa much simpler for watoi wa saizi kuzona learn Kilami wakiwa home,
Yeah.
Mm.
but sisi uko unapataga kuna raya ije interact na Kilami till ifike 7.
Mm. Mm.
Mm.
Ifike 7 nasikia "Good morning,
Mm.
Mm.
good morning."
Mm.
Alafu kanaanzia hapo,
Mm.
Mm.
alafu ndo inaenda pikinini, but
Kalikuwa serious because ile yenye ilikuwa inatuchanganya sana tukiwa nini ni raya kunyamba.
Mm. Mm.
So tulikuwa tunakatoa tu, you spoiled the air.
Mm.
Yeah, nakumbukaga hiyo "spoil the air".
Mm. Because sasa hatukuwa na jina ya kunyamba.
Yeah.
Ah, hiyo
Na
Yeah.
"spoil the air" ilikuwa kila pahali.
oh, ilikuwa kila pahali.
Mm.
"Who has spoiled the air?" Alafu mnatandikwa nyii wote, najua hivyo mnapigwa tu nyii wote, but
Mm. Yeah. 'Cause pia hata nini kuomba some simple stuff like kwenda choo.
Mm. Mm.
Unajua lazima unge construct your sentence. Eh?
yeah.
Excuse me teacher.
Unaitoa kwa Kiswahili?
Excuse me teacher, may I go to the toilet?
Eh. Eh.
Kuna raya zilikuwa zinakaza jo the whole 40 minutes.
Eh.
'Cause ilikuwa inaenda pale, inajua ikienda pale ni vita jo.
Mm. Mm.
Unasema bogate.
Mm. Mm.
Excuse, kwanza excuse.
Inaleta shida.
Excuse, excuse.
Eh.
Hey, you guy. Ilikuwa torture.
Yeah.
But I would advocate for nini, if you're a teacher and you can be able to relay your lesson in ways, because kids are there to understand.
In mother tongue, yes. Yeah. Utafundisha language baadaye.
Wacha mode wa English afanye kazi yake, lakini ukiona tu ĩmwe kũgayana ithatũ
Una nini?
watarelate, eh?
Eh.
Yes.
Yes.
Wana.
Alafu wajue ni simple kabla what kwetu nini.
Knock yourself out.
But kabla tuendelee, of course hii imekuwa pia a very big week of football, yes? So since imekuwa a very good week of football, nimepata nyi wawili mkibonga juu ya player fulani, sijui anafaa kwenda Manchester United, sijui
Oh, Mbeumo jo.
Mbeumo, here we go.
Mbeumo ashafika.
Mashafika.
Walisign mzee fulani hapo 71 million jo.
Yeah. Nani?
Mbeumo.
Nani alisainiwa 71 million?
Si Mbeumo.
Oh, ni yeye mwenyewe. Okay.
Sini Mbeumo, you guy.
Si ni Mbeumo.
Unajua kitu moja inanibamba na hizi raya mbili, naziambia zina mispronounce hiyo jina, alafu zinatry kunicorrect.
You can Mbeumo.
Hiyo raya mimi nimeiwatch kama mse wa Arsenal. Kuna siku ilifunga, I think kasi ni last season ama what, kuna siku imefunga, walienda 1-0 up tukawachapa 3-1.
Hata sisi.
I think ni the season before last. So hiyo raya najua vile jina yake inaandikagwa. Nashinda nikiambia hizi raya si Mbeumo, na zinashinda zikiargue na mimi. Jo, imeandikwaje?
Si niangalie.
Mbeumo.
Si Mbeumo.
Mbeumo.
Ni Mbeumo.
Ni Mbeumo.
Yeah, nikiambia hizi raya zinataka kuanza kuargue na mimi hapa jo. Ni Mbeumo. Ingekuwa Mbeumo ningekuwa najua ni Mbeumo.
Juu sisi tumekuwa tukisikiza kwa news.
Yeah. Nani na?
Here we go, Mbeumo to Manchester United.
But mi na blame Ira.
Yeah, Mbeumo.
Eh?
Mi na blame Ira. I think I heard that name from him.
Yeah. Alafu
Ai.
Because
ukara nayo.
Eh?
mna sign nani?
Si Gyökeres.
Mwenye mna, eh?
Gyökeres mask, Gyökeres mask mtu wangu.
Gyökeres.
Hapa hivi. Hii ikifanywa pale Emirates the first time, you get the internet ita stand still jo.
Oh, Gyökeres.
Si hataki ifanywe kwa internet, and tunataka ifanywe Old Trafford jo.
Oh!
Kwa sababu tunaanza na Old Trafford.
Oh, hutaki Emirates you guy?
You get the first 5 games tutakuwa tumecheza na Manchester United, Liverpool na ni Chelsea pia.
Eh. Eh.
Nyumko hapo, as in Man City. First 5 games tutakuwa tumecheza na hizo tatu.
Si tunataka
So by hiyo time tukitoka na 12 points, you guy, tutakuwa tuko sawa kabisa.
So inafaa tushinda zote.
But sasa shida ni hii raya ita hit the ground running
You guy lazima hit the ground running.
Yeah.
ama itashangaa.
I'm always
Tushaifollow. Hata ukienda kwa social media zake, welcome to Arsenal zimejaa hapo. Shamfollow.
Me, I'm always skeptic of these big names. Akitoka ligi fulani alafu akuje Premier League, sometimes they fail to adapt. Like me, after whatever happened to Nani Hazard, guy, I'm always
Au vile Hazard alitoka akaenda, but Real Madrid na Barcelona waga zina affect watu negatively more than the Premier League. Premier League ukiangalia watu wengi, because Bruno Fernandes alitoka Sporting pia, Cristiano alitoka Sporting.
Because of the fan base pia, yeah.
So I think let's wasome kwa kibonga juu ya Sporting ni kaa ni club wasiwajaitoka huko. Acheki. So
He's a big player, but mi nitaongea after, mi nitamjudge after the first 10 games. So jua mi sitakangi kuongea shit.
yeah, wacha tuacheki. But wacha tulenge futa, wacha tuingie kwa stories, a few things that have happened hapa Kenya.
Yeah.
And one of the stories ni 3 suspects arrested after robbing mourners in Kisumu. Ikakuwa officers from Kasagam police station in Kisumu County have apprehended 3 individuals of robbing mourners at the homestead of the late Susan Achieng Otieno. In a post on X, the NPS indicated that the suspects targeted the mourners in Daraja Mbili Manyatta area. One of the mourners contacted the officers, who swiftly responded by arriving at the scene. With the assistance of the community, the officers arrested the 3 individuals while their accomplices fled. So kitu nimekatsika na gazeti ni imesensa sura hizi raya. Unajua msee kama mimi as a Kisumu resident ama nini native, nafaa kuwa niko nataka kujua jambazi wa hii area ni nani.
Yes, of course.
Yeah, because unajua ujakani inakuwaga interesting because nishaiambiaga Wajaka kuna kuwaga na hizo raha za hey, iwinjo.
Mm. Mm.
Alafu pia kuna kuwaga na "Hey, wacha ujinga bwana," na hizo raha za wacha ujinga.
Mm. Eh.
Kama walisema 22 constituency.
Yeah, hizo
It is creepers dong.
Eh, eh,
unapatanga raya kaa hiyo ndio inakustop inakustop ikiwa na fang, ikiwa na fang.
eh, eh. Ni panga?
Yeah, jo,
Oh.
Sinajua inafanya.
fang. So raya kaa ile kustop na fang iko, "Mi sitaki ujinga yako bwana."
Eh, eh, eh,
Jeki, Raila hata nikula akili, Ruto nikula akili, alafu wani vya una pesa, toa pesa.
eh, eh.
Lakini hao wezi mazee.
Ay, eh. Mm,
You guy, makofi kwao you guy.
mm, mm,
That was intelligent.
Yeah.
Because unajua ukiattack mourners, eh?
mm,
Si unaniambianga mko na hiyo wailing culture.
Yes.
Hiyo ukisikia nduru pale kwa walikuwa wanapenda makario sana.
Kumbe raha inamonio inarobio.
Ukiona wanarobiwa. Atiko ni wapi?
mm.
Ati ni pale hivyo kwa kila
Daraja Mbili.
Eh,
wacha waongezee bwana.
eh, mm.
Wacha wamlie.
Eh. Enyewe muona hapo ni guts mtu wangu.
Hizo ni guts.
Hizo ni guts eh.
Alafu unajua saizi kabla utumie daraja mbili, unakuwa kaa ile fisi kwa njia panda.
Eh? Juu hapo eh. Mm, mm,
So uko tu pale, nipande daraja mbili ama nitumie daraja moja?
mm.
'Cause sijui kwa nini place inaitwa Daraja Mbili.
Daraja mbili.
Eh,
But ni tricky jo, 'cause Israel, 'cause nangoja wasee hapo.
mm,
Au wafu unatoka kwa funeral jo.
mm,
Alafu jo kutoka kwa funeral utakuwa like, "Wow, umetoka disco matanga, umelia yeye, si ndio?
mm, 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 mm.
Sasa nipatie ile umemaliza kulia, kwa sababu mimi pia Ruto na Raila wanafanya nalia, sina machozi ingine."
Eh.
Mauna.
Although ushaisikia hii ya nini ilikuwa area ya Sapere also involved, but hii time ilikuwa mazishi.
Mm,
Yeah.
So you know how guys mark, I don't know kama kwenu nyutumia that white chalk kumark road, kupatiana directions. So mainly kama wase wanakuja mazishi from out of town, mkifika road yenye ina lead to where the nini venue is za kijiji, they normally put marks, arrows za white pointing to directions.
Oh, yeah.
But so these guys wakafuata nini moja, I don't know kama ilikuwa ni hizo area za Nyeri, stuff like that. Let's use Nyeri. Guess of course, mourners wenye wanaenda kuattend funeral, friends and family, wanafuata direction moja ikawapeleka kwa bush. Kumbe kwa bush walikuwa wanangoja kuwa ambushed.
mm.
Yeah.
Unajua iko napata raya iko na reflector jo.
Raila change direction. Mm.
Imechange a detour. Final destination.
Eh.
Iko ukifika pale unajua naenda kionyesha parking ni pale mbele.
Eh.
Sasa ingia hapo kwa parking, si of course mnatoka na wanangoja mtoke,
Kuna raha zingine.
Mm.
mnaambiwa ni aje, pitieni hapa. Mkipitia hapa mnangoja raya zingine zisizo za kawaida zina deal na nyinyi.
Eh.
Yeah, go. Alafu sasa mwezi rudi 'cause mtaona wase.
Ay. Mm, mm,
Of course.
So inabidi the other people wakuja.
mm, mm,
So unajua mnakuja tu, wewe unajua uko na kimbelembele, si unafuata chalk.
mm, mm,
Alafu unajua watu hupigiana simu. Unajua, kwani hamuoni chalk nyinyi?
mm,
So mnaenda pale mnamaliziwa.
Hata hiyo raia inaweza kuwa kupatiana warning, wewe ndio utajua haujui.
mm.
Waambia it's safe and sound. Unajua raia umepigia raia unaambia, "Yes, it's safe and sound." Uko like, "Hey, safe and sound."
Eh.
Wow. So hey, hizi raya zilikuwa huko Daraja Mbili.
Jo.
But sasa crime ya Kisumu inakuwaga another level, eh? 'Cause pia bado Kisumu bado ilikuwa ni six robbers raid MPESA shop, injure two and escape with 850,000 shillings, sindio? Then hii story ilikuwa ni police in Kisumu County, yeah, kananukaga insecurity ya guanja.
Eh, Kisumu kananuka huko. Huh? Eh, eh,
Yeah, police in Kisumu County are on the manhunt for six armed robbers who staged an early morning daring robbery incident at an MPESA shop along Oginga Odinga Street, cutting away 850,000 in cash among other valuables. The 7 a.m. Incident has left traders along the main Oginga Odinga Street in shock as they try to come into terms with the robbery that left two people injured. Nacheki. 7 a.m. Joe. According to the police, the six thugs who were armed with an AK-47 rifle and pistols arrived in an unmarked motorcycle and a saloon car and forced their way into the shop.
eh.
Damn.
So ndio wajua hii shop ilikuwa na pesa mob hivyo, lazima ikuwe kuna mtu hapo. Ni pale nasemaga inside job.
Yeah, ni inside job.
Kuna mtu aliwa show and then Kisumu hiyo nini Raila Odinga ni kama Katikati ya tao, so
Inside job, eh.
Oginga Odinga.
Oginga Odinga hiyo road huko Kisumu.
Of course haizi kuwa mashinani.
Kwa hivyo kama insecurity iko hapo jo, inakaa kananuka, inakaa kananuka.
Kule insecurity. Insecurity ya gwan. Yeah.
Hapo hivyo wochi lazima atabambo ama wale wanafanya kwa MPESA.
But sasa
Lazima man.
Hapo unajua pia kwa investigator unaendaga mnachukua raya, alafu raya iko sasa mimi najua nilifutwa kazi jana na kubaibiwa leo, lakini si mimi. Si mimi. Alafu inapingiwa phone ya raya inapingiwa iko Oginga Odinga Street during the time of the robbery, because kujua like an MPESA shop iko na 850K, because that's a lot of money.
850. Yeah, your float.
Lazima wakuwe walikuwa wanamezea, waliambiwa.
Hiyo si do ati mnaenda kuexperiment. Alafu the fact they showed up with an unmarked motorcycle and a saloon car, like ile pesa tu ya fuel peke yake lazima ikuwe the do that you're going to win. Yani rob, it's worth it.
Yeah.
Alafu mko six people, because mkiwa six people alafu mwende mpate pale ile raha ina float ni 600 shillings, unajua mlitokea na saloon car.
Mmechoma dhao mbili.
Yeah. So I think ni
Hapo ni serious. Unajua hapo ndio waizi upigane you guy.
Mwafu sahi hata I think unafaa ukatwa sapre some slack now. Siku hizi weka gari kando, si.
Vile si as common as weka gari kando bwana.
Siku hizi ni weka gari kando bwana.
Wakati usianze mijenga hivi ne.
Lakini Wasapere kuna time walikuwa wanachoma jo.
Yeah.
Yeah.
Kama kuna time moja Murang'a you guy, kulikuwa ni hiyo crime ya kukamua ng'ombe. Sijui kama unaikumbuka hiyo.
Mm-mm.
Unaamka unapata jo. Maisha kamua ndoo mbili, ng'ombe ya grade. Unajaribu jo.
Ile time una dose.
Oh.
Jo, raya zikaanza ile kitu inaendelea hapa Murang'a. Lazima tutaelewa. Juu zilikuwa zipeleki maziwa kwa dairy. Zilikuwa zinaileta nayo. Unakumbuka hiyo time maziwa ilikuwa inauzwa nayo na vibuyu? Ilikuwa inauzwa nayo na vibuyu.
Zile na nini hizo majerrycans, eh?
Nakumbuka raya ilikuwa kwa mpaka ma NTV. Raya za huko Murang'a ziko wapi nams na mapanga.
Zamkangwari.
Zinachunga ng'ombe zisikamuliwe.
Oh shit, uko na mko unapata raisha. Tera ene za kuandikia hapo. Leo hata sijapata ya kutosha. Sawa.
You guy.
Make sure you feed the animal. Yeah.
You guy, ile salt ina go missing jo. Ilikuwa ni comedy galo. Raia inakamua and then kuna chumvi fulani waka kando ya ng'ombe. Inabaki imeenda mpaka na hiyo chumvi.
Oh, ile. Oh.
Hiyo chumvi ni ya?
Kuna chumvi fulani ng'ombe hupewa ilambalambe hapo kando.
Asini ya ku, yeah. It's for nini ikikosa ng'ombe ikikosa that those minerals, eh? Yuanza kutafuna ng'ombe, yuanza kutafuna ma clothes, stuff like that, so no wonder yuwekewa that
Oh.
Yeah.
ki slab cha chumvi.
Inakuwa ni kimawe kibigi. Juu hizo raya zilikuwa zinazusha.
Eh, kimawe.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukupatia some good news. Are you in the UK? Are you in Canada? Are you in Europe? You know what? Good news. Lemfi imefika jo. So ukiwa masai za US, ukiwa UK, ukiwa Canada, ukiwa Europe, bado unaweza umetuma pesa through Lemfi. Na usisahau Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na pia ile story ya $20 cashback on your first transaction ile iko equivalent to $100, hiyo bado iko. So unangoja nini jo? Usisahau tumia promo code iko nini. Yes. Alafu pia kitu moja na nibamba saizi juu ya Lemfi ni the fact that si lazima ubaki umeseti do kwa your mobile wallet, unaweza umetransfer do direct from your debit card ikikuja. Alafu the exchanges themselves zinakuwaga instant. Alafu saizi pia kitu mushinaga nikiambia wasi wako US, jua still unazalipa bills za maparo ka uko majuu. Unazalipa aje? 'Cause till numbers na pay bills pia ziko supported na Lemfi. So nangoja nini? Baki umeinstall Lemfi. Yes. Na umesikia vile nimesema US, UK, Canada, Europe. Chukueni Lemfi chap chap. Ka uko Dubai, masai za UAE, Lemfi ina come soon. Alafu msisahau jo kutumia promo code iko nini. Unangoja nini? Lemfi, international payments for everyone. Let's go back to the show.
But una waking up, yeah, waking up to a nini deflated cow.
Wanakamua na wanaenda na chumvi.
Eje, na dina chumvi.
Yeah.
Sina kwambia alikuwa analia hivyo, walikamua na wakaenda na chumvi. Niliangalia kwanza kasisi la ng'ombe nikaona hakuna nikashindwa zimeraba namna gani usiku. Alosa wajandira, hey mzee you guy.
Yeah.
Nini ng'ombe ilianza kutupa mabuti. Juu najaribu na hakuna eni.
Yeah, inasikia uchungu sasa.
Sasa ng'ombe ina feel pain jo. Ikaanza kuzua jo huko chini.
Mm. Alafu
So ndio raia zikasema zikaita raia za habari.
eh.
Kusema crime kuna.
Alafu kitu funny ni, do you know we name cows, eh?
The crime is
Sisi.
Pia sisi tunakuwaga na hiyo ujinga.
Yeah, many kuna kwa na hizo majata. Those are common cow names.
Eh.
Mwendandũ, mpenda watu.
Ai,
So unaweza pata
Aya, I think vile umesema hivyo ndio imenikumbusha jo.
eh.
Hii raya inaitwa Raila imekuwa famous for long jo.
Mm.
'Cause unajua ilikam ikakuwa famous hii time ingine tena after ma 2007 2002, eh?
Mm.
But ocha kabisa 1989, you guy, nikienda ocha mi ni mtoi, kulikuwa na ng'ombe mbili kubwa kabisa.
Mm. Mm.
Kuna moja ilikuwa inaitwa Ojwang.
Mm. Mm.
Ojwang ilikuwa imekastratiwa, alafu kulikuwa na Raila.
Mm. Mm.
Raila ilikuwa ya brown.
Mm.
Na unajua 1989 hii raya haikuwa nini, so lazima kuwe kuna kamjaka ocha kalisema mitoto ya Jaramogi inaitwa Raila, hii ni kama hii wapatia ya Raila.
Mm. Oh, ndama. Oh, maybe ilinamwekiwa ndama eh.
Yeah, because imefanya nikakumbuka jo. Yeah, nimekumbuka hiyo kulikuwa na hiyo ng'ombe inaitwa Raila.
Mm.
Yeah, pia si upatiana jina.
So unaweza enda nini, unaweza kama unaelewa Kisapere unashindwa kwa nini wanaongea about msee mwenye yuko hapa. Kumbe dune sasa ni hizo zenye ziko na reddish gingers, eh? That color. Dune, jiro. Umaho guoke makama menina darari.
Yeah.
So,
Yeah.
kama umezoea kumtaja, unaweza kana throwiwa hapo.
Eh, kalikuwa kameshika, kalikuwa kameshika, kalikuwa kameshika mbaya. Area za Murang'a you guy.
Mm.
Kalikuwa kameshika mpaka sukuma, nyanya.
Mm.
Unaamka unapata raha ile harvest na ikaingia mitini.
Mm.
Ya, unashindwa joka anaendaje.
Usiku wa manane unasikia nyanya sasa ndio zilikuwa zinaingia sasa. Hii wiki ilikuwa inakuja ndio tulikuwa tunaenda kutoa tupeleke sokoni.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuamka sasa unajua Wasapere wakosagi pude si pude.
Mm. Hiyo ndio ndiposa yetu.
Hiyo ndio ndiposa. Ilikuwa ile time yenye kwa Wasapere kwa kumeanza hizi greenhouse zilikuwa zimeanza kuwa common sana.
Oh, yes.
Juu sahii ni zimeshika kwa Wasapere.
Mm.
Sahii ukulima ni kwa hiyo nyumba ya karatasi.
Oh,
Mm,
Mm.
okay.
mm,
Na nini, kuna crime fulani ile Ian uko ameniambia juu yake ile happened, sijui mtu akadungwa.
Oh, yeah.
mm,
Jo, ni Tigania East, eh?
Yeah.
Kuna rea fulani cho ilikuwa suspect wa kuiba nini miraa kwa shamba.
mm,
Oh.
So
Alafu crime zenyu unaonaga ni happen usiku ama?
mm, mm,
'Cause kuiba miraa kwa shamba huwezi enda daytime. Hiyo
au,
mm.
si pia ni usiku.
mm?
Lazima ya usiku hiyo.
Lazima ikuwe usiku.
Mm,
So this dude, what mwenye ameibiwa anaitwa Gitonga. Gitonga ni rahisi ya kawaida. Just
Na Gitonga si pia inamaanisha mtu mdosi ama?
But kwa Kimeru sijui, because Kimeru waga the opposite.
Ama mtu mdosi okay.
Kama rowe kwetu ni river, kwao ni a glass of water.
Oh, okay.
So inaweza maanisha I don't know.
mm,
But sasa what Gitonga did now to teach this guy a lesson, allegedly alimdunga nini, alidunga his genitals na poison.
Oh.
Yeah. So
Tusikize.
Wakati nilipokamatwa ilikuwa Ijumaa tarehe 27. Wakati nilipokamatwa na wenye walinikamata walikuwa wananiambia mimi ni mwizi wa miraa. Wakati nilipokamatwa aliweza kupigiwa daktari Amos simu, akakuja na gari, akaweza kuambia aniingize kwa hiyo gari, nikaingizwa kwa gari, akaambiwa na watu asiweze kunipiga kwa mwili, alipeleka kwa polisi. Akasema yes. Wakati aliweza kuenda na gari, akasema muingize kwake.
So huyo ni dude, of course unacheki vile ina struggle hata kutembea.
Yeah.
So ni a young man is in critical condition after allegedly being injected with a toxic substance in his genital area.
Genitalia.
Yeah. Mm. Hiyo ni Kirindo village in Tigania East cho.
mm,
Mm.
So hii raya sisikii ikisema ili commit crime ama ikucommit crime. Hai deny na hai accept, si ndio?
Mm.
Kwa sasa inaweza kuwa jua ni wewe tu ni ka suspect tu jo.
Mm.
Hata hujafanya hivyo.
Yeah.
Mm.
Alafu unasikia raia iko sitaki.
Yes. Ye ni suspect wa ni raya tu. Unajua what happens kwa hizi village nini street courts, eh?
Mm.
Crime ikihappen, ita roll call.
Yeah.
Mm.
Kama huko hiyo area tu.
Mm.
Tuseme tu you're just
Wewe ndio suspect.
Mm.
minding your business, eh? Ama unaondoana kwa bungu.
Ah.
Wewe ndio unaenda na hiyo ngori tu.
Mm.
Ama you're just taking an ish huko kwa bungu. Oh, na nani anakuanga wapi? Last time tuliitana hakuwa.
Mm. Mm.
Leo tukaitana hakuwa.
Mm.
Kama ni crime ya bestiality, kuiba vitu kama hizi, maybe kusanya mapasa za madhi usiku, wewe ndio unaenda na hiyo ngori.
Mm.
Yeah.
Yeah, nikiekaga. Nafanyanga nini?
Mm.
So ama kama upendwi, unasema ni nani? So of course akaenda akakuwa picked up. So Gitonga aka inject toxic substance, man.
Kwanza pata joki raia inject iko sasa kutoka leo utakuwa na watoto.
Mm.
Niko sasa watoto wako wamefanya nini?
Mm.
Your lineage ends with you. Unajua hiyo? Sikia raia inakwambia your lineage ends with you.
Eh. Mm.
Ay, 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 ay. Kusana hapo uko tu afadhali sasa hata mnipeleke vasectomy.
Mm.
Instead of iharibiwe. Unajua hiyo?
Eh.
Najitolea vasectomy at least bado naweza jiburudisha baadaye. Kwa sasa jo, zijo. Hiyo si poa.
But Rapture alikuwa ananiambia just mess, ulikuwa unaniambia mess with anything else.
Yeah. Hiyo area ya Wameru anasemanga iba kitu yoyote lakini usiguze miraa. Raia inasemanga tu live. Ukininyang'anya pesa ni sawa. Hiyo naweza kuachia. Lakini miraa you guy. Hiyo ni generational wealth.
Oh.
Hiyo ni hata si yake. Hiyo ni ya kuachia watoi.
Yeah.
Na so ukiguza you guy jo. Nilikuwa nasikia huko kwa Wameru manzee jo, raia waga zinaitana jo, zinakamna mapanga. Raia zinatoka mpaka the next village. Kuna mwizi wa miraa ameshikwa. Kuna mwizi wa miraa, raia zinaanza kukujia jo. Inakuanga ni serious juu ya serious. Hiyo ndio kitu musikiaga kwa raia za Wameru, wanaweza tuambia by the way kama ni vako. Mimi ni more fire.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Wacha sasa tutoke Kenya kidogo, wacha tuende majuu, eh? Like one of the biggest headlines ilikuwa this week ni Candace Owens amekuwa sued, si ndio? Na amekuwa sued na Brigitte Macron na pia Emmanuel Macron. Wamemsue for defamation, si ndio? Na harassment. Lakini sasa kitu interesting ni wamemsue in the United States.
Mm.
Because United States kuna a lot of stuff zile ziko protected under freedom of expression, si ndio?
Mm.
But sasa kwa watu wanashindwa wamemsue kwa nini? Wamemsue juu udem ndio usemaga that manzi ya Emmanuel Macron, huo wife ako na deki jo.
Ati alikuwa mjamaa jo.
Mm.
Alikuwaga mjamaa jo.
Mm.
So mnachekeaje jo history?
Hata hiyo picha nimekacheki.
Alikuwa kasiera.
Eh?
Alikuwa kasiera fulani.
Umecheki hiyo picha nini? Yenye allegedly ati ilikuwa gani hiyo raya before transform.
Yeah. But ilikuwa inasemekana ati ni bro wake.
Eh.
Mm.
Kuna watu wanasemaga ati ni bro wake, but kuna watu wanasemaga nini.
Mm.
So alafu umadhas unajua si the first time that amesue juu ya historia ya kuitwa boy, eh?
Mm.
Alikuwa amesuma journalist wawili before.
Like yeah.
Na hiyo ndio ilifanya of course nani waga unajua ni mse huenda na conspiracy theory anaimake. Yani ana spend a lot of time on it. Eh?
Mm.
Candace.
Candace. You ipeleka.
Mm.
So after nini hizo cases zikuwa dropped against the journalist, eh? The French ones, eh? Sasa yeye ndio akakumbuka, oh, acha nitandike hizi nini hii cup one last time.
Mm.
And then I think hiyo cup ilikuwa ime have enough of nini Candace, because Candace ako na fan base kubwa sana.
Yeah. Udem jo. Udem like saizi ni one of the highest paid podcasters. Because video zake uchapa kaa a million views a day. A million views za States, you guy. Ni kuishi maisha ya kifahari.
Oh, mi hata mimi muona kwa TikTok.
Yeah.
TikTok pia kuna fan base bigi.
Udem. Alafu pia katikati hizo ma conspiracy theory zake waga anachapa ma ads hapo katikati. Because YouTube walikuwa wamemdemonetize alafu wakamonetize back. So imfanya watu wamejam na yeye. But sasa yeah, kuna hiyo gazeti inaitwa Le Monde ama Le Monde. Kumeandika Brigitte Macron takes gender libel case to France's highest appeals court.
The world.
Ilikuwa ni President Macron's spouse took her libel case to France's highest court on Monday after two women were acquitted last week of spreading false information online that she'd been born male. So the first people walialisue ni hao madem, si ndio? Alafu of course hako nini. Alafu ke kuna raya jo journalist inaitwa Javier Poussard. Javier Poussard iliandika kitabu jo. Kitabu inaitwa Becoming Bridget.
Mm.
So, kitu interesting na hiyo kitabu ni Becoming Bridget iko na picha ya mtoi.
Mm.
Umtoi jo, mwangalieni jo, ni dem ama ni chali jo?
Mm. Mm.
Brigitte, eh? Wanasema Brigitte.
Bridget.
Ah, ni Brigitte.
Nikachali.
Brigitte.
Nikachali.
Macheki jo, ni kachali jo.
Nikachali. Becoming Bridget. Eh.
Nini Brigitte?
Mm.
Yeah.
Bridget.
Brigitte.
Eh, Bridget.
Mm.
Yes.
Mecheki jo.
Mm.
Again ni boy.
Mm.
So based on hii kitabu ndio nani pia akadua podcast series Candace ile ya Becoming Bridget.
Choreni hizi. Eh. Mm. Brigitte.
Yeah.
Mm.
Ile akabaki amebonga juu ya history that umadha alikuwa na deki jo.
Mm.
Alafu umadha unajua pia tukibonga juu yake, wacha tuta come back to Candace. Mi naweza kubali alikuwa na deki jo.
Mm.
Ulicheki vile pale aliskumaga ira ya jo akiwa kwa
Mm.
Eh, Juka alimuona kofi
ndege.
Nilionaga jo alimsukuma jo.
ingine.
Sukuma toka hapo wewe.
Unajua hizo ni zile za who has the biggest dick in this relationship?
Mm.
Yeah. So unajua Candace alisema nini?
Eh.
Enyewe, whoever advised you to come at me,
Mm.
it shows that you have balls.
Mm.
Oh. Damn. Enye udem amekuwa kihafana yeye jo.
Ah,
Amemtandika.
Yeah, jo.
Candace Owens. Eh, na akiamua kutandika
Eh? Eh, jo.
Udem achekagi.
yo utandika we.
Mm. Juu hata unajua namuita ati first man, eh?
Mm.
Yeah.
Oh.
Ati first man wa ile country.
But sasa unajua sasa news ika break. So mi nakumbuka hiyo time I think nilikuwa online, eh?
Yeah.
Mm.
Eh.
Hii news ika breaks, but baadaye of course hata CNN wakaandika French president sues Candace Owens over claims his wife is a man.
Yeah.
Then wamefile lawsuit yenyewe I think imefailiwa Delaware, you guy. Hizo maeria za kina Osoro, you guy.
Mm.
Delaware.
Yeah, masai za Delaware, you guy.
Mm.
Lakini sasa ti US ndio uprove a libel case, lazima ushow that huo mtu ulikuwa unajua the information and you are intentionally misleading people.
Mm. He's well aware.
And that hiyo kitu inafaa kuwa hivyo.
Mm.
Mm.
Yeah.
'Cause Kenya ulicheki story ili happen, kuna group fulani bado tuta come back to mother, but kuna group hapa Kenya
Mm. Yeah.
Mm.
watu walikuwa na argue juu ya kitu fulani, hizi ma groups za wase ma resident association,
Mm.
Mm. Group za plot.
group za ploti
Mm.
Mm.
hizo babini.
Mm.
Alafu kuna sijui kuna dem alikuwa amemake mistake gani, akapatia an explanation, msee mmoja akasema bullshit.
Mm.
Mm.
Unajua tu msee alipatikana ati nini, guilty of libel, akaambiwa anafaa kulipa 2 million shillings.
Mm.
Why?
Mm.
Mm.
Ati kuzi huu mother anasema sijui ati my reputation was damaged and I've never recovered because of mtu kusema bullshit.
Mm.
Mm.
How does that make sense? Hii the Kenya judiciary inakuwaga joke saa zingine.
Mm. Mm.
'Cause mi kusema bullshit haifai kuaffect mi saizi nikisema niamke tu alafu niseme wewe ni soga, alafu watu wabelieve wewe ni soga,
Mm. Mm.
Mm.
hiyo zi mi sija kunini ukawa watu wamebelieve, then wewe mwenyewe ndio unaunderstand like
Mm. Yeah, yeah.
Mm.
hii mtu aliambiwa alipe tu nini.
Yeah.
Hamkuona hiyo story
Sikucheki.
Zizi jo.
ya WhatsApp
Mm.
Mm.
message kusema tu bullshit?
Mm.
Mm.
Yeah, you guy, Samoei akiamua kutupeleka live, okay, sisi wote,
Mm.
Okay. Yeah.
you guy, tutakubali. Ati ulisema kuwa Samoei si Mkristo.
Mm.
Nilisema si Mkristo, lakini si
Mm.
hivyo ni vile naamini.
Eh, eh, eh.
Which evidence did you have?
Mm.
Serikali yake inaua watu na Biblia inasema thou shall not kill. Wako lakini yes ni Mkristo, lipa yeye 5 million.
Yeah, mazi. Eh. Mm.
Ko like z
Mm.
Mm.
that's according to what I believe.
Yes.
Yes, si Mkristo. Nacheki. So I don't know, like so mnachukuaje hiyo story ya bullshit?
Okay. Na hiyo group iko honest, man.
Amkuiona?
Guy iko honest, man.
Sikucheki hiyo. Ah.
You guys, zile vitu nishaisikia kwa maplot, you guy.
Mm.
You got to see the WhatsApp chat.
Ah, yeah, yeah.
Ni msee ana knock kwa nini? Ana knock kwa mlango yako.
Mm.
Akona thio kami.
Yo kamera kowe.
Go take a shit.
Yeah, wache ujinga.
Na anasema hapo usikaribie tena. Na anabang mlango.
You guy, unajua hii kitu ilikuwa kuna mtu alikuwa ameipost.
Ah, you guy bullshit ni polite sana.
Kuna mtu alikuwa ameipost, ilikuwa ni Lemiso Media House, eh?
Mm.
Although pia niliona places zingine.
Mm.
So ilikuwa on 2nd May, Milimani locals in a landmark ruling that highlights the growing influence of digital communications on defamation cases. The High Court has ordered Mr. Godfrey Onyango to pay 2 million in damages to Dr. Selina Vukinu for defamatory remarks made in a community WhatsApp group.
Mm.
The case heard before Justice Asneth Ongeri involved residents of Green Park Cluster 3 in Machakos County. The dispute arose after Mr.
Mm.
Onyango used the word bullshit in reference to Vukinu's legal efforts to obtain a court order halting developments to the estate's open playground pending resolution of an ongoing case.
Mm. Yeah.
Justice Ongeri ruled that Onyango's language was defamatory and harmful to Dr. Vukinu's reputation.
Mhm.
Those words had the effect of ruining the plaintiff's reputation. How does the word bullshit have the effect of, una
Mm. Sana sana eh.
Mm.
understand? Like,
Mm.
Isn't
I don't know. Like, us wanafaa kujua. Saizi utaona msee hapa Kenya uko sued.
Mm.
So why are you being sued? I've been sued for using the word motherfucker.
Mm.
So when you used the motherfucker, you said that he was fucking his mother. No, motherfucker.
Mm.
Check. Unatoa, oh, you guy,
Eh?
Eh,
unacheza ile movie
Eh.
eh.
Pulp Fiction kwa jail.
I'm a,
Ile, I'm a bad motherfucker.
Mm.
You see, Mr.
yeah.
Judge, as me, I am a bad motherfucker.
Mm. Mm.
Mm.
I just said he's also a motherfucker.
Mm.
Does that mean no? Like, we have to look at things by what they mean.
Yeah.
Msaki kuita motherfucker hamaanishi unadinya madhako.
Mm.
Mm, mm.
Najua, but sasa Kenya, like, you ruined his reputation when you
Yeah.
Ah.
said that he has the carnal knowledge of his mother. Alafu unajua uko pale, no, I did not say that.
Mm.
When you said that he's engaged in coitus with a Unajua
Mm.
Yeah.
kesi kotini haitasema vile ulisema.
Eh.
Eh.
Wanatumia watu zingine juu kwa zile za
Mm. Mm.
Alafu unajua msekaa vile nini raya huongea mbaya juu yangu.
Mm. Mm.
Mm.
Kuna raya illiterate wanka zilikuwa nani hii
Mm.
Nani?
raya inaitwa Gaitho.
Mr. Huyu Lusaka.
Mm.
Mm.
Oh.
Gaitho ndio aliniita illiterate wanka. Unajua saizi unaweza nafaa kwenda
Mm.
Mm.
kotini ni, but this has ruined my reputation.
Mm. I'm not illiterate.
Take it. Unajua kwa nini he's ruined my reputation?
Eh.
By saying that I engaged in solo coitus interruptus. Interruptus.
Ay, ay, ay.
Withdrawal. Unajua sasa ni solo.
Eh.
Ukiwa solo una engage in coitus interruptus. Unajua natoa evidence. Ever since he said that, as you can see, Your Honor, my respect on these streets has never been the same.
Mm. Mm.
And ujinga, like hii kesi, like, where does it stop?
Mm. Ai guy, bullshit ni so soft maze.
Bullshit.
Mbona najua nini? Zile plot origin.
Mm.
Without kunajua kuna msee alikamkulizia, kuna msee,
Hata unajua nimeshindwa. Hiyo ni estate, hiyo ni estate gani? Ni Runda ama ni wapi?
Ai, ati iko Machakos, iko
that's the downside, that's the
Ah.
Machakos County.
Oh, ni eh.
downside kuwa nini surrounded na mababi. Juu unaweza pata wasee assholes who can make your life unbearable.
Mm. Mm. Mm.
Ni msee mwenye alikuwa anafaa yeye aende aishi peke yake, but now because of amejipata na neighbors, maybe that's not the level he or she wanted, so he just decides wale wasi wameni surround watakuwa na ishi according to how I view esto.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuanga hivyo.
Mm.
But you guy, zile nishaisikia bad things kwa maplot. Unajua kuna raya fulani alikuwa ni landlord, sasa yako ati ni tenant.
Mm. Mm.
You guy, kama ungekuwa msekaa robo hivi, tunakamkulizia nyumba, kanamwambia pana kuja kujaza choo yangu
Mm. Mm.
Oh. Jatueni mbigi. Oh.
na choo amechimba.
Eh.
Sasa alikuwa nataka petite people.
Mm.
Igata pata ka petit kanasema ama foodie.
Eh, eh.
Unajua ujinga ya
Maze.
I'm a foodie, eh.
ama foodie. Ama foodie.
Ama wakutoleza ovyo. Kuna mwingine alinitoleza ovyo nikishuru my you guy. Uambiwi stories za sijui, I think ni wa mother. Si unajua ile choo zile za kitambo. Kale ni kashimo and then kuna maji ya mnachukua na kakibuyu hapa unamwaga.
Okay.
Ndio iende.
Ndio iende.
Mm.
You guy jo, sijui kama kuna wamama wa ploti walinichomea, but agent alinikuta tu akaanza kunitolea, habari msanii, uko sawa?
Mm. Mm.
Unajua ukikula ugali kunywa maji, sababu unajua ina block sana.
Okay.
Yeah, your hard shit.
Nikamwambia aje. Akasema hapana, yani ni complaints zimekuwa mingi hii area, wewe tu ndio kunywe maji
Yenyewe, hizi ma places new stay. Manajua jo ende ukunywe maji.
You guy, sikukaa hapo sana. Siku ya kuhama tu nilikuwa naambia, msifungue geti yote, vitu zangu zitaishia tu hapa.
Oh, nile Ni ile
Ni ile yenye lazima ufunguliwe gate nini.
Na kuna section ya walk in.
Yeah.
Ulitoka kama umekula moto.
Ah, hiyo gari nilikuwa nimekula moto.
Eh.
Juu unajua hiyo choo. Kuna sometimes pia mimi nilikuwa naenda napata imetumiwa mbaya.
Mm.
So kuangushiwa ngori kaa hiyo, you guy. Ningeenda kotini, you guy, kama nimepumua kupumua.
Yeah. But hizi stories za defamation.
Hawaku clap ukiishia.
Eh? Mm? Zi.
Eh.
Sio hiyo baadaye unajua ka main suspect sasa kako like, damn,
Zi unajua Eh.
Mm.
how will I hide? Because sijua baadaye wanajuaga you're not that. Hawa baadaye wanajuaga it's not even one person.
Eh.
Unapata tu ni, oh, you have the bad day.
Mm.
Mm.
Wewe mwenyewe uko na bad day. Si unajuaga vile shonde huwa.
Mm. Ama ghetto
Mm.
Kuna siku leo ni za
hakuna maji safi ya kunywa.
Ah. Eh.
Unajua sio ni you're dehydrated.
Eh, uko dehydrated. Alafu unajua tu watu wenye wanaelewa stori za nini za kukata uzani, kuna sara yao waga inaachilia vitu zingine jo.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Hata hizi macho za flash zina struggle.
Yeah. Mm.
Wacha hiyo ya kibuyu sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, kuna nini?
Mm.
Lakini nini hiyo time ni ulikuwa na chana veve?
Mbaya jo.
Ah, ni wewe.
Oh, ni. Damn. Lakini unajua kuna raya iko pale iko like they were talking about, yeah, dude.
Guy, you're here consoling it.
Azi pia mimi nashindwa.
Eh?
We were talking about Brigitte Macron.
Mm.
Why are we talking about your shit?
Mm.
So wacha to go back to Brigitte Macron. So Brigitte, another thing that imetokea juu yake ni alianza, alikuwa mode wa huu msee.
Yeah. Eh.
Yeah, alafu I think age gap yao ni 26 ama 24 years. Yeah, hiyo raya pia ijipendi tu.
Ni huge. 'Cause huyu ni mshosho.
Mm.
Si ndio?
Yeah, yes.
Eh, ni mshosho tu. Mm.
Wacha nicheki age yake, like how old is she? 'Cause yuko 72.
'Cause hata Macron is a weird character, si ndio?
Eh.
Ni dude of Nare.
Hata unajua hata vitu kama hizo ni ngumu kuelewa vile walianzana.
Yuko 25 years older than iraya jo.
Mm.
Mm.
Yuko 72, iraya iko 47. So inasemekanaga I think alimit ikiwa 14.
Mm.
So alianza kuikatia, yani ati una understand vile how bad that is.
Yes.
Mm.
Nani yeah.
Angalia hiyo gap jo.
Na hiyo raya Orezo alikuwa performer wa theater, alikuwa na do play.
25 years.
Mm.
So nani kulingana na awasi, wenye wauandika hizo wana make hizo accusations
Wanaelewa. Mm.
Yes.
ni she fell in love na yeye akimcheki kwa stage. Nacheki. So ni kama alisave that thing for later. Kuna wenye wana argue like hizo advances zilianza akiwa mtoi.
Yeah.
Yeah, unajua pia ukiwa 14 years we ni mtoi but uko active. Uko active mbaya. Unajua kulikuwa na confession nyingine mwavu ametuangushia hapa.
Mm.
Akiwa 13, the only thing he wanted ni to go to war na kinembe.
Mm. Mm. Mm.
So ni ile
You guys.
Mm.
From day one, I knew that the woman is a special.
Mm.
The woman is a special one. Yeah, you guys, it's not a shame if you come to a woman there.
kanasema tu yeye alikuwa anajua. Because you are saying about even kuangalia the French culture ili introduce sexual, I don't know what was it, terminologies to the world kama menage a trois.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unajua menage a trois?
Mm.
Unajua?
Mm.
Manajitwa ni nini, you guy?
Si ni jokes.
Shit.
You guy kwa ngono.
Mm.
You get, umesema rapture
Mm.
Kwa ngono manajitwa ni nini?
umeitwa ngono invite, eh?
Mm.
Alafu pale hivyo kuna ka foreplay, alafu kuko na main act, alafu number 3 menage a trois.
Mm. Mm.
Na umetick umeambiwa tick 2.
Yeah, una expect nini happen?
Mm.
Una expect nini ita happen?
Eh, ndatikio manaja tu ya kwanza ni jina sound na sound kama ngo, eh?
You guy utafika pale alafu pigwe na butwa.
Eh.
Ya manajitwa.
So trois in French ni 3.
Oh, ni threesome.
Ni where to, yeah.
Oh, eh.
Yeah.
Sasa unajua, alafu sasa shida hii manajitwa ya France
Unajua, eh.
Kwa hivyo ni raya mbili.
utapata ni the devil's threesome.
Mm.
The devil's threesome.
Mm.
Deki mbili tu.
Eish. You guy hapo jo. Hapo jo ni serious.
Yeah.
Because raya ingine jo yenye haina nguo na mimi pia sina nguo, siwezi jua nini naweza.
Naomba boss. Eh. Yeah. Yeah.
Alafu unaweza sikia imesema umeishi kwa hiyo shimo sana, acha pia mimi niingie kwa shimo. Uko like, hey,
Nataka kuzama.
yeah.
Eh, mm, mm.
Yeah. Alafu usikie umetoa, nakuachia hii shimo.
Eh, eh, eh.
Ukitolea ushaharibu hiyo. Nataka yako.
Eh,
'Cause hata issue yote na the conservative America Hata yenye ilikuwa ina ban tei and all that, eh? Unajua hata hiyo time in the 20s women couldn't walk half naked kwa beach.
Mm.
Eh, nakumbuka nikiwatch episode ya ni Boardwalk Empire.
Yeah.
So hii raia imetoka war hiyo area ya France.
Mm. Mm.
Kuna kitu ilifanyiwa huko sana, try kuintroduce.
Mm.
Unajua ukiintroduce can you sex tell kama uko married, lazima ujue approach ni gani,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
'cause oh, umesoma hii wapi? Eh, unajua hiyo time hakukuwa na reference ya nopo na nini na periodicals.
Yeah. Mm.
Mm.
Sema kuna kitu nilionyeshwa pale kwa wojo.
Mm.
Sasa unajua anajaribu ana push them
Mm.
Chini ndio ende
huku chini, nataka
Mm.
apulize kipenga.
kablow Najaribu kuna kitu I learned that the French do. So French wanajulikana kuwa nasty ikikam to
Mm.
Yeah.
hiyo area na kuwa bold about it.
Mm.
So with all this nilikuwa nabonga vile Mofa alisema yeye hata he didn't need the French Revolution.
Yeah, sa wacha nipatie wase context.
Hakuneed
Wacha nipatie
Mm.
the French Revolution.
watu context. The context is this.
Mm. Mm.
So tuko tunabonga juu ya France na tukisema tukidiscuss tunaneed kubonga juu ya madha anaitwa Brigitte Macron.
Mm.
Alafu in the process ira inaitwa Ian ikasema the French ndio aliintroduce mambo ya kulamba kinembe.
Mm.
Ndio nikaambia Ian, hata kama watu wa Faransa hawangeanzisha mambo ya kulamba kinembe, sisi kama binadamu tungelamba kinembe, sababu mimi wakati kuzumia niliendaga kudoze, sikia jo Ian, niliendaga kulala leo sina adole, nikaamka the next day nikiwa na adole.
Mm. Mm. Yeah.
Afa kuamka na adole nikadiscover like, hey, niko na PlayStation, lakini hii PlayStation ikipatana na ingine sasa ndio inakuwa barabara, inakuwa imara daeo, si ndio?
Mm. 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 Mm.
So in the process nilikuwa nasema jo, hii kitu jo nikiipata hakuna kitu siwezi ifanyia, hata kama
Eh. Eh.
Hata kuitafuna ilikuwa kwa
yeah,
Eh.
venue.
hata kuitafuna ilikuwa on the table. And defense yangu itakuwa apart from humans, wanyama wengi sana ulambaga, unajua hivyo?
Yeah. Yeah, monkeys, doggy.
Mm.
Yeah, hizo kalamba jo.
Zoaga zinakanusa kanusa.
Yeah, na kalamba pia inachoka iko na so that's why as much as
Mm. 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 Mm.
Yeah.
ndapatia credit for vitu, nizapatia credit maybe ya vitu zingine, but hiyo
Hiyo French kiss.
French kiss nizawapatia
Nasema ni zile vitu watu walikuwa wanasema, but ni zile vitu watu walikuwa wanafanya,
Oh. Mm.
in private, yes.
then maybe wana feel but all come out mpaka wakaicategorize.
Mm. Oh.
So Mr. Manager Toa, now you know.
Mm.
Yeah.
Oh.
So but story huu mother sasa tukigo back, just the fact that ana alimari mtoi, sindio?
Kama naja. Mm.
Alafu apart from that yo mpiga, just how yo mpiga koskana mpiga kwa ndege, yo fanya nini in private jo?
Mm.
But jo in private jo natandikaga hii raya flying kick jo. Alafu sasa shida ni hii raya sasa inaonaga hiyo deki jo ikikuja jo kwa skirt jo, iko afadhali vaa trouser.
Mm.
So hiyo inamaanisha that hatuwezi muone huruma. But sasa hii story yake ya kukatia student imeniremind, kulikuwa pia na hii story ilikuwa ni court upholds dismissal of Murang'a lecturer over affair with student.
Yes.
So kuna raya fulani ilikuwa ina ya Murang'a University of Technology ilikuwa inakatia student, alafu raya think inaitwa Mr NKB. So sijui NKB ni nini, but yes, iliend up imedismissiwa, alafu court imeuphold hiyo. Kumbuka hiyo ni university,
Yeah.
Mm.
inamaanisha these are in quotes two consenting adults, but still imefindiwa ikiwa illegal.
Yes. It should be in such institutions.
Yes, ile raya ule mother ni 25 years jo, like how, alafu high school, unajua hivyo
Mm. Mm.
Macron alikuwa high school jo, iki mother kiko hapo na ama kibuda
Mm.
No.
kwa hapo. Like one thing tunajua, either alikuwa mother ama alikuwa buda, kikinembe ilikuwa ishakauka jo.
Mm.
Alafu azi jo, azi.
Mm.
Yeah.
Kuzi hii ya Kenya ni poa.
Mm.
At least hiyo.
Mm. Mm.
But yenyewe cause ukiondoa hata hizo claims za Brigitte kuwa nini raia isiyo ya kawaida,
Kwa raha.
pia alikuwa mwalimu asio wa kawaida jo.
Mm. Chuka alikuwa kafote.
Cause the fact that sahii huwezi mtrust na prezo, kitambo unge mtrust na mkidi,
Mm.
Yeah.
sindio?
Mm. Mm.
Yeah. Alafu najua sasa, I don't know, in developed countries inakuanga ni si mamode machali zile cases mob. Kwanza TikTok yangu Ni kama ishachukua hiyo algorithm, mablunder zote za female teachers na in learning institutions.
Mm. Mm.
Most of the cases inakuanga ametumia mtoi manudes kwa simu, amekuwa akingoja mtoi the others before akuwe picked na paro yake, kumfuata hadi kejani, nacheki inakuanga weird stuff.
Yes.
So ikienda hizo area ni kama wamadha ndio wamekuwa rotted hiyo sector.
Mm.
Yeah, 'cause vile umesema hivyo imeniremind majuzi kulikuwa na hiyo kamadha fulani kamlami, kamzezee hivi, inasemekana ati kalisend nudes to a student, alafu ikakuwa accidentally discovered.
Yeah.
Haikuwa ati ya ye mwenyewe, huo student alireport. Alafu unajua raya ziko zinatoa gun juu ni kamadha kale kanaka
Mm.
Yeah.
Like unajua si ati nika, yeah, kanaka seasoned.
Seasoned.
Mm.
Like umeandika even the student should be arrested.
Mm.
Pia student anafaa kushikwa je.
Yeah.
Ilikuwa kamadha fulani jo. But so hapo Murang'a University jo kuna raya imeamua kukatia nini, alafu hiyo waga tricky sana 'cause unakatia alafu bado unafaa kuwa grade, 'cause unajua pale lecturer ndio determine,
Mm.
Yeah.
hakuna sijui ati national exams.
Mm.
So unachekiaje?
For of course those are two consenting adults, but nani lecturer anaweza sema yeye ndio like, ako na ngori because unafaa kuwa unajua how to conduct yourself.
Yeah.
If you're starting to show kama uko na in a relationship na a student, so uta make sure grade zake zime, yeah, B for BJ.
Yeah, ziko juu. Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, so
Mm.
Itakuwa, yeah.
ni shida. Ni shida.
Itakuwa hard kunini for if goes na kuna wase wengi wenye huu mademu wengi who are proud to do that, eh.
Mm.
Wanachukua shortcuts, wanadozi na malecturer wao, ni cases mobs.
Mm. Mm. Hizo vitu nimezisikia sikia kwa makampo.
Yeah.
Hata waga trending mbaya pale TikTok. Mademu wanasema vile wanapatia ma lecturer, you guy.
Yeah, sintoka STD.
And then sasa OSTD, and then sasa hawana haja ya kufanya hizo exams ama hawana haja ya kwenda daro. Ngoja tu
Okay, STD ni nini you get?
STD.
Sexually transmitted degree.
Sexually.
Umeipata through hivyo jo,
Mm.
Yeah.
like ngono. So
Yeah.
So na hao wanakuwaga wamekubaliana ama kesi yao tofauti na huyu?
inakuwaga zizi, unajua student in such a scenario student anaweza jitetea seme alikuwa pushed into it,
Eh. Mm. Mm.
Yes.
unajua, 'cause alikuwa anajua hii raya, 'cause hii raya hakuna ati national exams.
Mm.
Alafu pia nini, I don't know, I think ukisha choose your profession, useme this is the profession I'm going to do, ukiingia pale kwa class, haijalishi kaa ni university ama nini, unafaa kujua sasa una deal na watoi.
Mm.
Nacheki hata kama madha kakujapo kako 45, we ni mode, understand?
Mm. Mm. Mm.
So lazima we treat with a certain level of respect and
Mm.
Yes.
certain level of nini. Alafu pia yeah, so kuna kwagana hiyo like wana take yani unapata lecturer ameingia pale, raya imeanza kuona madem, kamwacha anza kutake advantage, 'cause ni kutake advantage.
Mm. Mm.
Na what's your issue on dress code za mamode?
O za mamode, mi sinaga issue like mamode, madem ama machali,
Like madem.
because of course chali pia ufai kutokea hapo na shit inaonyesha dick print, hiyo ifai kuwa.
Yes, of course, yes.
Mm.
But mamadha kutokea na vitu tight kwa class ya maboy, si tulikuwaga nayo jo tukiwa seko na sikuwa na imind kwa pale sikuwa unasoma Rosa Mystica jo.
Of course you.
Nikwambia jua kitabu inaitwa Rosa Mystica, tulikuwa tunasoma pale, tumesteady kwa class, tuko Rosa Mystica akaingiza tupu lake ndani ya tupu la hey, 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 hey.
Mm. Mm. Mm.
Siku ndo nilijuaga jo nyese inaitwa tupu jo.
Topo topo.
Na pia deki pia ni tupu.
Oh. Oh, topo.
So
Aliingiza tupu lake.
Ah. Mm.
aliingiza tupu lake ndani ya tupu la mwanamke, ndani ya tupu la Rosa Mystica.
Mm. Mm.
You guy, by the time natoka hapo, you guy, naenda pale nafanya coitus interruptus solo.
Mm.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.